Msikilizaji wangu nakusalimia jioni ya leo katika Yesu Kristo. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Ni jioni nyingine njema ambayo nataka tu discuss kuhusu topic ya maombi. Ni kwa nini maombi yako haijibiki? Ni kwa nini unaomba kwa muda mrefu lakini unaona kwamba hakuna results katika maombi yako? Tutaangalia kimakini katika Biblia, tutachambua maandiko mengi ili tujue kwamba ni kwa nini saa ingine unavunjika moyo wakati umeomba na unakaa ni kama kwamba Mungu hasikii maombi yako. Jioni ya leo nataka kuangalia maandiko kutoka kitabu ya John chapter number 16 from verse number 24 na utapata kubarikiwa. The book of John chapter number 16 and verse number 24. Mtumishi wa Mungu Yohana akifundisha kanisa lake au wakati wake alisema kwamba until now you have not asked for anything in my name, or until now you have not prayed anything in my name. Ask, I will be and you shall receive it, and your joy shall be complete. I want to repeat again. Until now you have not asked anything in my name. Ask and you shall receive, and my joy shall be complete. Furaha ya Mungu unaposoma yale maandiko, msikilizaji wangu jioni ya leo, ni kwamba wakati maombi yako umeomba na imejibika, sorry, hiyo ndio inakuanga furaha kubwa ya Mungu. Unapoomba maombi yako ijibike, hiyo ndio inakuanga furaha kubwa ya Bwana. Na Biblia inasema kwamba na wewe furaha yako itakamilika. Nilikuwa nawaza hii maandiko jana nilipokuwa nahubiri pale kanisani, nikasema nitamletea leo kwa nini maombi yangu ijibike. Hata mimi niliweka katika ile kikapu ya kuona kwamba saa ingine unaomba unachukua muda, unafunga siku 30, unafunga siku 21, unafunga siku 13, unafunga siku 3, siku 7. Na baada ya kufanya hayo mambo yote na kujikuta kwamba mambo ni pale pale, haisongi hata kidogo. Na kwa hivyo nikaanza kuchimbua maandiko pole pole, nikapata hatua nne ile mtu wa Mungu anafaa kufuatilia wakati anaomba ili maombi yake iweze kujibika kwa njia ya urahisi, kwa sababu unapoenda mbele za Mungu, yeye anajua chochote hata kabla kunena. Anasema kwamba yeye anajua anything or hiyo maombi yako anataka kumleta kwako, anajua anything before you pray. Lakini anasema the book of Romans anasema kwamba hata kabla ya kuomba yeye hujua. Na anasema kwamba lakini sasa ni amulishe. In the book of Isaiah 45 inasema kwamba now command me. Na nikatazama kwa makini how a believer should pray. Nikaanza kuchimbua vizuri kuliko vile Daudi aliomba, nikaanza kuchimbua vizuri vile Isaya aliomba na watu wengine katika Biblia, mtu kama Nehemia vile aliomba, wala watu ambao wanaitwa international preachers in the Bible, intercessors. Mtu kama Moses was a great intercessor. Mtu kama Samuel was a great intercessor. Kitabu ya Yeremia inasema kwamba hata Musa na Samueli wakiomba. Mtu kama Amos was a great intercessor. Wale watu Biblia ilitaja watu ambao waliomba maombi mazito, maombi yenye baraka na maombi yao ikajibika. Na leo nataka tuteke masikio vizuri, ndio naleta hii topic ya namna kwa nini maombi yako haijibiki, na utaweza kubarikiwa pamoja in Jesus name. Nakwambia naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Niko chini ya mafuta ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. Niko chini ya mafuta ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship, and I'm one of his bishops, wale ambao ameordained, wale ambao amecertify, they are qualified according to the standards of God and according to the standard of man. Akanitia mafuta. Tumeona kwamba kanisa likukua kwa njia kubwa. Ile mafuta ni mafuta ya ajabu. Ile neema imeleta, imevuta mambo mengi katika maishani mwangu, kwa familia, kwa kanisa, kwa shirika. Na tukitaka kukaribisha pale kanisani kwetu Githurai 45. Ukifika Githurai stage 45, kuna stage inaitwa Progressive Stage. Kutoka Progressive Stage just along the lami, ukielekea Mwihoko, about 200 meters, utaona a petrol station on your left hand side inaitwa Amikef. Directly opposite utaona kibao yangu na kibao ya picha yangu na picha ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a. Tuko mahali pale pamoja, na ukiingia kidogo utaona kanisa kubwa ya mawe. Ukija mahali pale siku ya Monday utaweza kunipata, siku ya Tuesday, siku ya Wednesday, kuendelea siku ya Friday, siku ya Thursday kwa kule sehemu za Mwiki Phase 3, tuko na ofisi mahali pale au kanisa letu mahali pale kutoka saa 5 kuendelea. Na ukija pale utaweza kubarikiwa. Nimekaribisha kwa ibada zetu siku ya Sunday inaanza saa 2. Ukija mahali pale mpaka saa Quarter to 1 unaweza kuja mahali pale ushiriki pamoja na sisi na utapata kubarikiwa. Pia unaweza tumia namba yangu ka 0722 603 678, 0722 603 678, tuweze kuwasiliana na wewe, kuwasiliana na wewe katika maombi, katika mashauri. Wewe andika message, short message, useme unaitwa nani, umetoka wapi, shida yako ni gani. Nitakujibu personally, I'll write back to you, or even you can call after kibidi, ili tuweze kujadiliana kidogo na kushauriana na hata kubadilisha na mawazo, na Mungu atapata kubariki. Nimesoma somo katika kitabu ya John chapter 16 and verse number 24, John chapter 16 and verse number 24, ambayo inasema kwamba mpaka sasa hautaomba, hujaomba, omba ili maombi yako ipate kujibika. Anasema kwamba up to now, mpaka sasa haujaitisha kitu, haujaomba au hujaitisha chochote kile. Itisha na utapewa ili furaha yako ikamilike. Mungu anataka kujibu maombi yako ili furaha yako ikamilike. Na wakati nilikuwa naangalia hatua zile mtu anafaa kuomba, hata ilikuwa naomba dakika 5, hata ilikuwa naomba dakika 3, kuna vitu ambavyo unafaa kufanya. There's an approach. Wakati unaenda kwa mtu, kwa nyumba ya mtu, ukiingia tu kwa mlango, jambo la kwanza is to knock. Na ikiwa uknock, just sema hodi. Yaani una alert mwenye nyumba ya kwamba unaingia, una knock the door, anakuambia karibu au ngoja kidogo. Na au unapokuwa unaingia kwa mtu na mlango uko wazi, imefunguliwa, hawezi ingia tu anasema kwamba hodi. Unapeana alertment, una alert mwenye nyumba, unaambia kwamba tafadhali nataka niruhusu niingie. Na anapokuambia karibu, saa hiyo unaingia ndani, alafu unachukua ikiwa ni pahali umezoea unaketi chini, na ikiwa si pahali unazoea unaambiwa kwamba tafadhali karibu kwa kiti, naonyesha pahali ambapo unafaa kukaa. Na kutoka mahali pale mnaanza conversation, iwe ikiwa ni mtu mgeni anakusalimia, mnasalimiana, alafu unapeana hoja zako. Na wakati mtu amekubali Yesu akawa mwokozi wa maisha yake, wewe si mgeni mbinguni, wewe ni mwenyeji. The Bible calls you a citizen of the kingdom. Kwa hivyo immediately unapoingia kwa maombi, Mungu, jambo la kwanza ni kuambia mtu, kuambia Mungu, moyo wangu nakaa namna hii. Na Biblia inasema kwamba in the book of Psalms chapter number 51 and verse number 17, this kind of sacrifice God shall not ignore. This kind of sacrifice, yani aina hii ya sacrifice, aina hii ya kujitolea, matoleo aina haya, aina hii ya dhabihu, Mungu hataweza hata ikataa. Hakuwa anaongea kuhusu dhabihu ya ng'ombe, hakuwa anaongea kuhusu dhabihu ya pesa, alikuwa anaongea kuhusu dhabihu ya moyo ambao ni mkunjufu, moyo ambao umevunjika. That's the beginning point, the point number one. Unapoingia kwa Mungu, unapoingia katika presence ya Bwana, jambo la kwanza unafaa kukua nalo ni kwamba moyo wako umevunjika kiwango gani. Kuna watu wengi sana wanaenda mbele za Bwana na wakufaidika kwa sababu walienda pale mbele za Bwana na kiburi, walienda mbele za Bwana wakiwa wamejisikia, walienda mbele za Bwana wakinungunika, walienda mbele za Bwana wakiteta. Mtu kama Naaman, the book of Second King chapter number 5, ule mtu wa Mungu alipoenda kwa Elisha ili aweze kupona, yeye alienda with a preconceived mind. Alienda akiwa ametarajia haya ndio itafanyika, kwa maana alienda na kiburi chake. Alikuwa mtu mkubwa katika serikali ya Syria, alikuwa ameleta sifa kubwa, alikuwa a honorable person, alikuwa mtu ambaye ajulikana. Kwa hivyo alipoenda kwa Elisha mtumishi wa Bwana, yeye alienda na ile mawazo ya kwamba vile atapokelewa kama mwanajeshi, hivyo hivyo ndio atapokelewa kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Lakini it was very contrary. Na Elisha hata kutoka kwa nyumba alituma mtumishi wake akaambia kwamba enda mwambie akajioshe katika mto Jordan. A simple thing. Mungu, our God is not a complicated God. Our God speaks in a very simple way, in a polite manner. Mungu atoi sauti kubwa. Anatoa sauti kubwa wakati anamaliza watu. Anatoa sauti kubwa wakati amekasirika. Lakini God naturally, he speaks in a small still voice, very smooth voice. Sauti ambayo ni nyororo sana. Na ndio mara mingi tunakosa kuisikia kwa sababu inatoka kwa umbali, anakuongelesha kwa masikio ndani. Unasikia kwamba ni sauti ya mtu, sauti ya Mungu iko na upole, sauti ya Mungu iko na upendo mwingi sana. So mtumishi wa Mungu Daudi akasema kwamba approach ya kwenda mbele za Bwana, approach ya kuingia unaposema hodi kwa madhabahu ya Bwana, hodi in God's presence, jambo la kwanza alisema kwamba unafaa kwenda na dhabihu ya moyo wako ukiwa umevunjika, moyo wako ukiwa uko safi. Na akasema kwamba this kind of sacrifice God will not ignore. Yani sacrifice of broken and contrite spirit. Why broken and contrite spirit? Mtu anapokuwa na moyo umevunjika na moyo ambao ni msafi, jambo la kwanza anawanika mbele za Bwana. Unasema, Mungu, niko na udhaifu wa kuwaza vibaya, niko na udhaifu wa kuangalia pornography. Niko na udhaifu wa kuweka mambo uchungu kwa moyo wangu. Niko na udhaifu wa hasira juu ya mke wangu, juu ya familia yangu, juu ya kanisa. Niko na udhaifu wa kunena watu wale wengine. Niko na udhaifu wa kufanya usharati. Niko na udhaifu Bwana. Hiyo ndio broken and contrite spirit. Kitu kimevunjika, unaona katikati hiyo kitu. Hata ikiwa ni kimawe kikubwa ukivunje utaona katikati. Hata ikiwa ni watermelon, unapoiangalia nje inaweza kuwa nzuri, lakini unapoikata ndani ndio utaona kwamba imeanza kuoza au ni tamu sana. Kwa hivyo wakati na approach Mungu, jambo la kwanza ili Mungu aweze kukubali kuongea na wewe ni kwenda pale na sacrifice au dhabihu ya moyo ambao umevunjika. Na akasema kwamba aina hii ya sacrifice, aina hii ya dhabihu ya mtu ambaye moyo wake umevunjika, hiyo sitaweza kuiogopa, kuikataa. Ndio kwamba there are many instances in the Bible watu walikuwa wenye dhambi wengi, lakini walipoenda kwa Mungu na moyo ambao umevunjika, majibu yao inakuwa majibu ya baraka. Ule mtu alikuwa pale msalabani, mwizi alikuwa pale msalabani. There were two thieves, on the right side of the right hand of God. Yesu alipokuwa katikati pale, walianza kubishana. One akawa ridiculed, akaanza kuongelesha ni kama kwamba kutusi Yesu. Akaanza kuongeza Yesu kimadharau. Akaambia Yesu, ungekuwa wewe mwana wa Mungu, ungekuwa uko na mwana wa Mungu na uwezo, si tukomboe na ujikomboe. You know that kind of a talk. The other person ambaye naye alikuwa mnyenyekevu, mwizi, alikuwa anajua Bible hivi kulingana na vile mimi naona, akaambia huyo mwizi mwenzake. Yesu alikuwa amenyamaza tu. Akaambia mwizi mwenzake, tafadhali, huyu Yesu ambao alikuwa msalabani hakuna hatia amefanya. Lakini akiwa pale akajitetea kwa Yesu, akaambia Yesu, tafadhali nikumbuke katika ulimwengu wa the world of resurrection, after resurrection. Yesu alimwambia hivi, si kesho, but tonight we shall be with you in paradise. Inamwambia kwamba alimhakikishia kwa sababu huyu mwizi hata alikuwa mwizi, aliweza kujitetea. Alienda pale moyo umevunjika. Hakuambia kama yule mwizi mwingine ya kwamba yeye hakutusi Yesu, lakini alienda kwa Yesu na moyo umevunjika, akamtetea Yesu pale msalabani. Akaambia mwizi mwenzake, sisi kuna haki ya kufungwa, lakini huyu hana haki kwa sababu ye hakuna dhambi ametenda. Ile moyo umevunjika kukubali dhambi zake, mara moja Yesu akamkubali pale msalabani, akamwambia kwamba tonight, siku ya leo, takuwa na wewe paradiso. Another case in the Bible, the book of Matthew, inaongea watu wawili ambao walienda kuomba, the publican or the tax collector and the Pharisee. Ule tax collector alipoenda pale wa kona, alimlilia Bwana. Na Yesu alikuwa anapeana mfano, akasema kwamba ule tax collector, yeye alisema kwamba mimi ni mwenye dhambi, nachukua pesa watu, naomba Bwana unirehemu. Aliangalia moyo wake, akaona kwamba vile amekula tax ya watu, vile ametenda uovu, na akaambia Mungu, naomba unirehemu, Mungu naomba unisamehe dhambi zangu. Na hapo kwa hapo Biblia inasema kwamba akaweza kuhurumiwa. Na Yesu akapeana mfano akasema kwamba katikati ya huyu mfarisayo na huyu mtu ambaye alikuwa tax collector aliweza kunena dhambi zake kwa Mungu. Nani mzuri? Kwa maana the Pharisee alienda pale akifika akivua, akasema kwamba mimi si kama yule ambao ni tax collector. Yesu akalinganisha watu wawili. Huyu mtu alienda kwa Mungu akiwa amejawa na kiburi, kama vile Naaman mtumishi wa Bwana alipoenda kwa Elisha alijawa na kiburi. Alipoambiwa akaweka ile mto Jordan, alipeana sababu kwa nini niende River Jordan, mto ambao uko na matope, kuna mito mizuri Euphrates, kule ambao tumetoka. Lakini dakika mwisho wakati alibau baada ya kupembelezwa na wafuasi na his juniors, yeye alipojitumikisha kwa mto, tunaona kwamba yeye baada ya kunyenyekea, kuwa na broken hearted, mwili wake ukabadilika, ile leprosy ikaondoka, akawa mtu wa maana na akasifu jina la Bwana. Akachukua udongo wa Samaria akaenda nayo katika nchi ya Syria, kwa maana nchi ya Syria ilikuwa nchi ya ukoma, na kutoka mahali pote na kwamba akaenda akitukuza Bwana, na akasema in Syria, as long as I am the commander in chief, hakuna mtu mwingine ataabudiwa isipokuwa Mungu wa Israeli. I want to tell you today, broken heartedness, it's very very important. Anytime you approach God, ukitaka Mungu ashuke, ukitaka presence ya Mungu pamoja na wewe, hakikisha kwamba uko na moyo umevunjika. Hata ikiwa ni kiongozi wakati unaongelesha watu, hata ikiwa ni policeman, unapokamata mtu kwa makosa, usiende pale kumharass. Ask yule mtu polepole, muonyeshe kwa nini ameenda speed juu, kwa nini anakamatwa, hana license, hana insurance. Unamuongelesha tu na ataona makosa yake. Na lakini the approach ya mtu ni ya muhimu sana. Ikiwa mtu wa kawaida mkimapproachia vibaya na kasirika, what about God Who lives in heaven. What about a great God? And that's why mtu ambaye ako na Mungu mwingi, moyo wake unakuanga umevunjika, moyo wake unakuanga broken hearted. Mtu ako na Mungu mwingi, hata ukifanya accident, jambo la kwanza ukifanya accident na mtu, ambia wale watu wacha tuombe pamoja, shukuru Mungu kwa sababu hakuna mtu amekufa. Utaona kwamba hata ikiwa mtu alikuwa ameenda juu, kuna ile kukul, kwa sababu approach yako ni ya muhimu. Ikiwa when you approach somebody here on earth kwa njia ya upole anafurahi, what about a God who lives in heaven? When you approach him with humility, when you approach that God with humility, let me tell you, the door shall be open to you. Atakukaribisha ndani na mtakula pamoja na yeye. The Bible says, unapopisha mlango, Mungu anakufungulia na you shall dine with him, mtakula na yeye. Now, the reason why maombi yako ni kuambia kwamba the approach, how do you approach? Unaingia namna gani? Now, jambo la pili, baada wewe kufunguliwa na umeingia ndani ya Mungu, kuna kitu inaitangwa kwamba kuleta hoja zako zito. Hapo ndio kujitetea. Yaani unaambia Mungu yale mambo umetenda. Uambie Mungu akukumbuke. Uambie Mungu, anaambia Mungu, unakumbusha Mungu, Mungu kanisani kwetu ninunua viti. Huyu bishop ambao nahubiri, nampatia support ya kuhubiri. Huyu mtu ambao jirani yangu wakati alikuwa anapata mimba, nilimpatia gari yangu free. Mimi ni mshirika wa kanisa. Mimi am intercessor God. Naombea pastor wetu, naombea kanisa letu. Yaani unaambia Mungu yale maneno mazuri ambayo umefanya. Na ndio kitabu ya Isaiah 41:21 inasema kwamba leteni hoja zenu zito mbele za Bwana. Yani bring the reasonable reason. Yani sababu ya wewe kubarikiwa ni nini? Hata ikiwa imekatiwa kifo. Now you bring a reasonable reason. Yani mwambie Mungu ile kazi ambayo umefanya, kazi ambayo inaonekana, tangible things ambazo zinaonekana. Mungu ako na file, Mungu ako na kitabu ya kumbukumbu. Unapofanya yale, unapomtajia yale mambo ambayo umefanya, yeye anaingia mara moja katika kitabu ya kumbukumbu. In fact, in the book of Isaiah inasema kwamba Bwana Mungu ametunakili, ametuandika katika palm, on his palm, katika mkono wake tu. Ni kama vile unaweka channel fulani, unaangalia ile channel, unaangalia BHB, broadcasting whatever, unaangalia the channels, alafu unaona kwamba unajiangalia na kuangalia hivi yale mambo yote unasema, anaangalia kama kwamba ni ukweli au ni uongo unaongea. Na hapo ndio Yesu akasema kwamba leta hoja zako zito mbele za Bwana. Yaani unamwambia Mungu yale mambo ambayo umetenda. Ndio unaona kwamba katika Bible utaona kwamba mtu kama Nehemia chapter 13 verse 14 aliambia Mungu, Mungu nakuomba usiyofute matendo mazuri na utaratibu wa kazi yako ambao nimekuwa pale madhabahuni. Akaambia Mungu, naomba usifute kazi ambayo nimefanya kwa madhabahu. Akaambia Mungu, naomba unikumbuke kazi nimefanya katika madhabahu, Bwana usije ukaifuta. Lakini Bwana uitazame. Huyu mtumishi wa Mungu mwingine ambaye anaitwa Hezekia, wakati aliambiwa kwamba atakufa, yeye mwenyewe aliambia Bwana, ni kweli. Alipoletewa habari na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Isaya wa Amosi, alimwambia kwamba put your things in order for you are going to die. This man of God ambaye alikuwa anaitwa Hezekiel hakuwa na problem. Aliambia mtumishi wa Mungu Isaya wa Amosi, thank you for the message. Lakini by the time Isaiah alitoka, ndio naye akaangalia ukuta na akaambia Mungu, kumbuka vile nimejitolea kuaminifu kutafuta uso wako. Akakumbusha Mungu. Sijui kama kuna kitu anaweza kukumbusha Mungu siku ya leo. Kuna jambo moja umefanya zuri ile ambayo itakutetea mbele za Bwana. Yale mambo ambayo unaambia Bwana, matendo mazuri ambayo umefanya inakutetea mbele za Bwana. Mungu anaangalia, Mungu anasikiza, anaweza kwamba huyu mtu yale mambo anasema ni ya ukweli. Hata ukiwa umefanya dhambi aina gani, unajitetea mbele za Bwana. Ni kwa sababu kuna kitu kizuri kimoja. Hakuna mtu anakosa jambo moja nzuri amewaifanya ile ambayo itafanya maisha yake ipate kubadilika. Hakuna mtu hata mmoja anaweza kosa jambo moja nzuri ile ambayo inaweza ifanya yeye aweze kubarikiwa. Na kutoka mahali pale, baada ya kuambia mtu ya Mungu yale mambo mazuri ambayo umefanya, step namba 3, sasa hapo ndio unaanza kumwambia hoja zako. Unaambia kwamba kumbuka hayo mambo Mungu umenitendea ni haya. Unaanza kuambia Mungu mahitaji yako. Hitaji lako ni moja, hitaji yako ni mbili, hitaji yako ni tatu. Kwa maana only jambo la kwanza ulienda pale moyo mkunjufu, umeomba prayer of repentance. That's step number 1. Step number 2 ni kuambia Mungu maneno mazuri ambayo umetenda, maneno mazuri mwenyewe. Alafu step number 3 unaambia maneno Mungu yale maneno mazuri yeye mwenyewe amekutendea. The good thing that he has also done to you. You can even alternate the first and second step, whichever the way you want. Unaweza Step number 3 ambao ni kuambia Mungu uzuri wako, ambao ni kuambia Mungu ukuu wa Mungu. Unaambia Mungu vile alivyo mkubwa. Daudi alikuwa na tabia ya approach, vile anaapproachia Mungu. Alisema David, Psalms 23, alisema kwamba Bwana Mungu ndiye mchungaji wangu, mimi sitaogopa kamwe. Yani akapatia Mungu sifa, akapatia Mungu utukufu wake, akapatia Mungu alivyo mzuri. Akasema in the book of Psalms 139, akaambia Mungu ulinijua wakati nilikuwa naumbika ndani ya tumbo la mamangu. Bwana ulijua wakati nilikuwa nimefunganishwa. Yani akaonena maneno mazuri. Una lift God. When you lift God, when you give praises to God, hapo ndio Mungu anatega masikio kuona kwamba huyu mtu ana recognize my majesty, ana recognize you praise someone. When unaponena mazuri ya mtu, ule mtu hata ikiwa alikuwa chini anafurahi. Unaponena mazuri ya mtu, unafanya moyo wake uburudike. Kwa hivyo baada ya kutubu dhambi zako, baada ya kuambia yale mambo mazuri Mungu amefanya, jipendekeza mbele za Bwana kwa kunena maneno mazuri, kukumbusha Mungu mambo amefanya. Jambo la tatu, hatua la tatu ni kuambia Mungu sasa na vile alivyo mzuri, vile amekutendea vyema. Miaka 50 Bwana, nimekuwa dunia hili, kukawa wakati wa COVID, Bwana Mungu alishikilia. Yaani ukaambia Mungu mambo amekuzalia, ukaambia Mungu nilikuwa napata mtoto, hata nilikuwa nifanya CS, Mungu mtoto ako hai nami nikapona. Simple things ambao naongea na Mungu anakutendea, hayo ndio inafanya Mungu ashuke. Ndio na kwamba hata wakati unakula chakula tunashukuru Mungu. Tunaambia Mungu ni asante kwa chakula ambayo umetupatia, kwa sababu kuna wengine hawana. Simple prayer, mambo ndogo ndogo. Unaambia Mungu ni asante kwa sababu naamka kila wakati. Unaambia ni asante kwa sababu nimeshinda vizuri na leo naenda kulala, na kesho najua kwamba Bwana Mungu nitaamuka. Unajua nilikuwa nafanya study ya mnyama anaitwa, ndege anaitwa tai. Na yule ndege anaitwa tai ni ndege wa ajabu sana. Na niliona kwamba katika Biblia amekuwa quoted compared with a believer, akilinganishwa na mtu mwokovu. Na wakati tai inakufa, haikufi ikiangalia in direction, inaangalia direction ya west. Na most of the time inakufanga jioni, wakati imekufa katika uzee. Ninasema hivi, kama vile jua linatua, nami nakufa siku ya leo, najua kwamba kesho nitarauka. Unajua, unakuwa na tumaini, unakuwa na tumaini katika Bwana. Unaambia Mungu ni asante kwa sababu hata ikiwa leo sina, kesho najua kwamba uta provide. Unaquote maandiko yale ambayo inapendeza Mungu. Unaquote maandiko yale ambayo inaonyesha majesty, ukuu wa Mungu katika maishani. Unasema isipokuwa niwe Mungu alema Bwana, singekuwa vile nilivyo. Na ndio unaona mtumishi wa Mungu Ayubu, hata ikiwa alipitia mama tu namna gani, yeye alikuwa anajua namna ya kuomba. In the book of Job 19 and verse 25 alisema kwamba one thing I know, hata ikiwa nimegonjeka na nyama, mifupa yangu imebaki imefunikwa na nyama tu, one thing I know, my Redeemer liveth, mkombozi wangu yuko hai. Akasema kwamba ile tumbo ilimeza baraka zangu, I know one day Bwana atailarua na kile kitambaa ataitoa. Yani anapea Mungu sifa, na vile unapatia Mungu sifa, wakati huo ndio anaanza kushuka na utukufu wake, anakusikiza, kwa sababu the reason why God created you is that you may give God the glory, you give God all the glory. Na wakati unapatia wewe Mungu sifa pia, hata wewe unajitia moyo, unasikia kwamba kuinuka, unasikia kwamba kujifariji, unasikia kwamba kusonga mbele, kwa sababu umeinuka, uko kule chini na unaanza kuinuka tena. Jambo la on that point unaanza kusema ukuu wa Bwana. Daudi alisema kwamba Mungu, najua kitu kimoja, sitakufa bali nitaishi. Unaquote maandiko yale ambayo inakutia moyo, maandiko yale ambayo inakuinua, maandiko ambayo inafukuza discouragement katika maishani mwako. Point number 4, hapo ndio unaanza kutazama. Point number 4, unatazama ni kitu gani ambao kinanikera. Ndio Yesu akasema kwamba, akaongea kuhusu Matthew 7:7, na akasema kwamba in the book of Matthew 7:7 akasema kwamba ask and you shall receive, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and the door shall be open for you. Nataka nikwambia kwamba si kila ombi ambapo unafaa kuomba the same. Kuna mambo unafaa kutafutilia. Unapoona kwamba kuna, unapotazama kwamba unaona kwamba kuna mambo imekulemea katika maishani mwako, Yesu alisema kwamba kuna mambo la kuomba tu, unaomba, unamalizana nalo. Kwa maana ni kitu haitaki mambo mengi, ni kitu unasema Mungu naomba unipatie chakula, Mungu naomba nifanyie wale wengine. Au ni mambo iko karibu na wewe. Kama vile unaweza mtu simu uitumie alafu mrudishie. Ndiye akasema kwamba omba na utapewa. Then hapo Matthew 7:7 akasema kwamba tafuta.
Seek and you shall find. Hayo ni yale mambo ambayo imejirudia katika maishani mwako. Hayo ni yale mambo ambayo imekaa mahali pale kwa muda. Unaona kwamba kwenu hamnazalia nyumbani, kwenu hakuna mtu anapata kazi, kwenu nyumbani watoto wako haoleki, kwenu nyumbani ndugu zako mnapigana kila wakati, kwenu nyumbani unaona kuna vitu inafuatilia wewe, pengine hamzai, hakuna kitu ambayo mikono, pesa haikai kwa mikono. Unatafutilia ni kwa nini? Seeking ni kusema kwamba unatafutilia kile kitu ambayo hakionekani kwa urahisi. That's what seeking, kutafuta kitu kile ambayo hakionekani kwa urahisi. Na hapo unapopata ile jibu, pengine kuna laana za kuwa za mchanga, pengine kwenye kile kimeletea shida ni laana za mchanga. Unataka kujua kwamba laana mchanga inakuaffect kiwango gani. Pengine kwenu kuna madhabahu ambayo ilinunuliwa na inamkula mpaka saa hii. Hiyo madhabahu utaipomoa kivipi? That one just said pray. Number two, step number 2 asema kwamba tafutilia uone ni nini. Step ya 4 akasema kwamba knock. Hapo ndio inabeba sacrifice ya kubomoa yale madhabahu ambayo inasimama mbele zako. Kuna mambo hautaki kuomba kwa sababu umeomba na haifanyii kazi, unataka kutoa sacrifice. Na ndio kwamba mara mingi wapendwa tunavunjika moyo unapoambiwa utoe sacrifice, unaona kama kwamba pengine unaifaidi mchungaji, lakini ukweli ni kwamba hiyo mambo imefunga ilitoa sacrifice. Nyanya zako, babu zako kule nyuma walitoa madhabahu fulani kwa saitani, wakainua madhabahu yale ambayo inafunga wewe. Ndio nataka kufuatilia, utafute ni kwa nini hii boma letu haisongi mbele, kwa nini sisi ambao tunakufanga, kwa nini maisha yetu haisongi mbele. Kwetu nyumbani mule mtu ambaye amezaliwa yule yoyote ameitwa jina la my grandfather pande ya mama, either ukufe au na mashida. Na kwa hivyo nikatafutia, nikataka kujua kwamba ni kwa nini haya mambo inatupatanga, kwa nini haya mambo inakuja katika maishani mwetu. Na nikakuta kutoka kwamba our great grandfather alikuwa mchawi, alikuwa ametoka Kitui. Our great grandfather alikuwa mchawi ametoka Kitui. Na kwa hivyo yoyote ambaye alizaliwa akaenda akaconnect na Meru, kutoka Meru akakuja mzee ambaye ni my grandfather, akakuja sehemu za Kikuyu land, Kirinyaga, wakaoana. So nikafuatilia ile chain, nikaona kwamba our great grandfather alinunua madhabahu ambao ni chafu, na mimi ndio uzao wake wa nne na wa nne, ikawa inani affect. Nikajua kwamba there must be a problem. Kwa hivyo nikatoa dhabihu kubwa ya jamii yetu, na kutoka mahali pale, boma ambayo haingekuwa na vitu, boma ambayo haingekuwa na mali hata kidogo, boma ambayo ilikuwa na aibu, aibu ikaondoka na tukaona kuona mwangaza wa Mungu. That's why unaona kwamba sasa hatua la nne la tatu la kushinda mambo ni ku knock. Knocking ni kubeba sadaka zito mbele za Bwana. Inatetea maisha yako, inatetea njia zako, inafungua milango ile ambayo mtu wa kawaida hangeweza fungua, na maisha yako inafunguliwa, unakuwa huru. Kuna mambo ambayo hata ukiomba miaka 100, it will never change. It will remain there disturbing you, it will remain there following you, embarrassing you, ikikuletea aibu. Lakini unafaa kuchukua kitu unapeleka kwa madhabahu ya Bwana, ile madhabahu inakutetea, unakuwa mtu tofauti. Ndio Yesu akasema kwamba omba na utapewa, tafuta. Kutafuta ni kutafutilia ni kitu gani kile ambao kinatupata. Unapojua ni nini, unabeba sadaka, una knock the door, knocking, una shout, na hiyo inaleta sacrifice. Unaleta ng'ombe, unaleta mbuzi, unaleta pesa kulingana na uwezo wako, na kutoka mahali pale maisha yako inabadilika. Mungu akubariki. Nimesema hivi, hatua la kwanza ni kupiga hodi. Hapo ni kwenda kukwambia Mungu, kwenda kwa Mungu na moyo umevunjika. Hatua la pili ni kuambia Mungu vile alivyo mzuri, ukuu wa Mungu, unaambia ukuu wa Bwana, unaambia matendo makubwa ambayo umefanya, unaambia Mungu akumbuke jambo moja umefanya. Leta hoja zako nzito mbele za Bwana. Hatua la tatu ni kumuinua Bwana, kupatia Mungu sifa. Hatua la nne ndio hilo la kuleta hoja zako mbele za Bwana, kutafutilia ni kitu gani ambao kinakula wewe, kwa nini maombi yako haijibiki, unatafuta. Ndio Yesu akaongea, seek and you shall find, knock and the door shall be open for you. Na kwa naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministry Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Niko chini ya mafuta ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ni 0722603678. Ukitaka kuja kwa ibada yetu on Sunday, tumekalishwa pale Githurai 45, kifika Progressive Stage, utaenda mwendo wa 200 meters, utaona petrol station ya Amike Petrol Station just next opposite on your left hand side kutoka Githurai, utaona picha yangu na picha ya Dr. Harrison Ng'ang'a. Kuja mahali pale, mtabarikiwa. Bye bye, God bless you. We meet next Monday at time like now. Have a good night. See you next time. Amen. Bye bye. In Jesus' name. Amen and amen. Have a good time.